Naam, bwana mtazamaji wa Trend TV, nadhani bila shaka utakuwa unafahamu kwamba GIGY Money ni moja kati ya watu ambao huwaga wanazungumzaga vitu vingi sana katika mitandao ya kijamii, yani huwaga anaruka live anazungumza baadhi ya vitu, na vitu hivyo ambavyo Gigi huwa anavizungumza huwaga vina make headline. Na this time around bwana hajapanda live au hajaruka live kwa ajili ya kuchambana na mtu yoyote, bali ameruka live kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na moja kati ya vitu ambavyo vimemgusa kiasi kwamba Gigi wakati anazungumza kutoa taarifa hizo alikuwa akilia, alikuwa anaonekana kabisa kwamba ana uchungu wa hali ya juu mpaka akawa ameteleza kidogo na kutoa lugha chafu ya matusi.
Mwa. Kaina naumwa. Kama hajawahi kuwa mtu fulani kwenye macho yenu, yani kama hamjawahi kumuona, kama mkucheza nyimbo ya Oyoyo ya BOB JUNIOR Zizu, kama mpili umaarufu noma.
Yeah, so Gigi bwana amejisikia vibaya sana kwa sababu inavyosemekana, kwa habari ambazo zinasemekana ni kwamba BOB JUNIOR anaumwa. Yani BOB JUNIOR ni mgonjwa na Gigi amezungumza hilo swala wazi, na Gigi ameangua kilio baada ya kuzungumzia hiyo issue kutokana na kwamba hajaona response yoyote ile kutoka kwa wasanii. Kwa kipindi hiki ambacho BOB JUNIOR anaumwa ni kwamba hakuna mtu yoyote yule amezungumza lolote kuhusiana na hali hiyo ya BOB JUNIOR, na ni kitu ambacho kimemfanya Gigi awe very disappointed mpaka akawa kama vile analia. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo at the end of the day, kitu ambacho ninachotaka kusema hapa, nataka umsikilize kwanza Gigi mwenyewe alichokizungumza hapa. Kwa hiyo Gigi kiukweli ameonyesha kuumizwa sana kwa sababu BOB JUNIOR ni moja kati ya wasanii ambao wanafahamika vizuri tu hapa Tanzania kwa muda mrefu. Ni producer ambaye alimtoa Diamond Platnumz, yani ndio producer ambaye alirekodi ngoma ya kwanza kabisa iliyohiti ya Diamond ambayo inakwenda kwa jina la Nenda Kamwambie. Umeona bwana eh? So kiukweli kuona kwamba anaumwa alafu hakuna mtu ambaye anajali ni kitu ambacho Gigi akiwa kama msanii pia ameruka live na kulielezea hilo swala akiwa anamwaga machozi. Umeona bwana. Kwa hiyo hapa kuna page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari. Kwa mfano hapa kuna page imeandika kwamba GIGY Money aangua kilio akionyesha kutofurahishwa na hali ya afya ya msanii BOB JUNIOR. Kwa mujibu wa GIGY Money anasema kwamba BOB JUNIOR anaumwa sana ila wasanii wenzake hawataki kumsaidia. Umeona bwana eh? Lakini pia hapa hii imepelekea hata Wastara naye pia amekuja kuzungumza jambo, maana naye pia tunafahamu kwamba Wastara naye pia ni mgonjwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo hapa ni kwamba Gigi alichokiposti kumwelezea BOB JUNIOR, Wastara naye pia ameandika kwamba inshallah Mungu pekee ndiyo mwokozi wa kweli, hana ubaguzi. Watu mahodari sana wa kumwaga pesa kwenye sherehe ili wapate sifa, na wengine wepesi sana kuleta fitna ili mradi tu huyo msanii mgonjwa akose msaada. Mimi ninaamini kwamba BOB JUNIOR atapona na kusimama tena. Binadamu maarufu wakiwemo viongozi wa serikali wana roho ngumu sana kutoa msaada kwenye matatizo panapohitajika, ila wana mioyo mepesi sana kuamini uongo na kutoa walichoona sehemu za na kutoa. Ehe, akaendelea kusema kwamba sehemu za mimi muongo kama mnavyosema mniache, lakini msaidieni BOB JUNIOR. Afu akaweka kwenye mabano pale Sharobaro, kwa sababu hiyo ndo brand ya BOB JUNIOR au ndo studio inaitwa hivyo Sharobaro Records. Afu akaendelea kwamba msaidieni tafadhali, ameugua muda mrefu sana, nilikuwa nawasiliana na baba yake. Mungu awatie mioyo ya imani, muyabebe matatizo ya Sharobaro na kuyatatua. Huyo ni Wastara amezungumza hivyo kuhusiana na hizi habari ambazo GIGY Money amezitoa. Lakini nataka hapa pia umsikilize GIGY Money mwenyewe akilizungumzia swala hilo.
Kaina naumwa. Kama hajawahi kuwa mtu fulani kwenye macho yenu, yani kama hamjawahi kumuona, kama mkucheza nyimbo ya Oyoyo ya BOB JUNIOR Zizu, kama mpili umaarufu noma. Mimi ndio maana ambaye naishi maisha yangu, umaarufu noma. Wanakupotezea yani kashaisha. Nyinyi. Naingiza magari kila siku.
Kila siku tunatreni na magauni. Magauni yale tunaovaa moja alipungui 200,000, 300,000. Wallahi babangu mikazikwa kashafariki, nawaambia ukweli. Hakuna gauni unaloiona Insta mtu kavaa linapungua 200,000, 300,000. Hakuna. Hamna. Kuna watu wanaenda kupiga picha Dubai tu, kuna mtu anaenda zake China, kuna msaidieni msichana watu, sawa, sio ndugu yenu, mweza usiguswe, lakini msaidieni, mpeni faraja. Hata mimi ningekuwa yeye ningehitaji.
Yeah, so hicho ndicho alichokizungumza Gigi Money kuhusiana na sakata zima la Bob Junior kuwa ni mgonjwa. Wadau hapo wamekuja kuweka maoni yao katika comment section. Comment zimejitokeza kadhaa, comment zimejitokeza nyingi tu. Nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo tumekutana nazo mara tu baada ya Gigi Money kuelezea kuhusiana na hiki ambacho kimetokea kwa Bob Junior na watu kutokutoa sapoti ya aina yoyote ile. So hapa kuna mdau hapa amesema kwamba bwana, ila pombe unaweza kulia bila sababu ya msingi. Kuna mtu ameandika hivyo baada ya kumwona Gigi akiwa analia, anahisi kama vile Gigi amelewa. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu. Okay. Haya, kuna mtu mwingine hapa amekuja ameweka comment ndefu. Amesema kwamba si Bob Junior ndio alimsema msichana wa watu marehemu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema bwana, kwa mtu amesema bwana, ni nani huyu? Huko Dar es Salaam mtu ameuliza kwa sababu bwana, shida hapo ni kwamba hatuelewi kwamba ni pombe au ni akili yake. Haya, mwingine amesema kwamba bwana, mbona kama vile analia okay. Haya, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, Bob Junior si ndio yule aliyemrekodi Diamond nyimbo zake zile za mwanzoni Mbagala, nenda kamwambie amuombe huyo huyo Diamond amsaidie. Kuna mtu amekuja kutoa hiyo suggestion kwamba Bob Junior ni moja kati ya watu ambao wa mwanzoni kabisa kutoa support kwa Diamond Platnumz, japokuwa of course kuna vitu vilitokea baadaye, lakini still Bob Junior ndiye mtu ambaye amemwonyesha mwanga au amempa njia Diamond Platnumz kufikia hapo alipofika. Kwa hiyo basi kuna watu hapa wamekuja wamesuggest kwamba ni heri akazungumza na Diamond Platnumz amsaidie katika hili janga ambalo huenda akawa anapitia sasa hivi la huo ugonjwa ambao yuko nao, kama the way ambavyo Gigi alivyozungumza. So at the end of the day, ukiwa kama mdau na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile bwana, hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.